Kipekee nilikuwa katika level ya uhandisi au engineering, ambapo wanafunzi wengi waliweza kupata fursa ya kuweza kusikia njia ambayo nimepitia kuweza katika elimu ya uhandisi, na wameonekana kuwa na shauku kubwa ya kusoma masomo ya sayansi na kuweza kupata elimu yao na kufika katika elimu ya PhD.
Inabidi ifanyike mara kwa mara kwa ajili ya kuwakumbusha wadogo zetu, watoto wetu na vijana wetu kwamba inawezekana kufika sehemu fulani, kwa sababu wakiwa wanakuja tunaongea nao hivi wanaona mifano hai. Kwa hiyo itaamsha morali kwa vijana kuendelea kupambana kwamba shule sio majengo au kuwa sio sehemu fulani, kwamba shule ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo siku moja wanaweza wakafikia ndoto zao kwa kumtanguliza Mungu tu na bidii.
Kiukweli kabisa kwamba wao wamepata bahati kubwa sana, kwa sababu enzi zetu sisi tunasoma kitu kama hiki kama kingekuwepo, huenda leo tusingekuwepo hapa tulipo, au tungekuwa tuna namna pana zaidi ya kuwaza kuhusiana na nini cha kufanya baada ya shule.
Hawa vijana wana vitu vizuri, wana vitu vikubwa ambavyo vimejificha ndani yao, na kuna wakati bila kuwaelezea wanaweza kaonekana kuwa hawafanyi vitu vizuri huko nje, lakini kwa sababu hawajajua, hawajapata taarifa sahihi kutoka kwa watu sahihi ambao wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo ninachoamini kwamba leo wamekutana na mtu sahihi na mtu ambaye amewaelezea kitu sahihi kwenye muziki, nini kinatakiwa kufanyika na jambo gani linatakiwa kufanyika.
Ni kitu kizuri, wanafunzi wameweza kujifunza careers tofauti tofauti, na kila mtoto amejua asomee nini ili awe mtu wa namna gani au mtu gani katika taifa.
Watoto wanajifunza at least kidogo kuhusiana na swala la sheria. Wanawezaje kuwa wanasheria? Wanatakiwa wachague kombi gani ili kuwa wanasheria?
Watoto au wanafunzi wamependa mjadala, wamefurahi kuwa wahasibu, na nina matumaini makubwa kwamba wengi waliopita katika banda langu na hasa wale waliosimama wakasema mimi niko tayari kuwa wahasibu, huenda baadaye nikawaone wakiwa wahasibu, kwa sababu ni wengi. Katika kila makundi yaliyopita kuna 10 mpaka 15, na ukubwa wa kundi zima ulikuwa na watu almost 40 hadi 45.
Na event hii ni nzuri na watoto tumeona wanafurahia kwa kuona hata dance pia inaweza kuwa career katika maisha yao. Ambacho naweza kuwashauri wazazi na watoto kwa ujumla kwamba kuna kitu Mungu ameweka katika maisha yetu ambazo ni talent. Kwa hiyo tuzitumie na wazazi tuwasaidie watoto kuwakuza katika talent ambazo wanazifanya au wanazo ili kufikia malengo yao.
Yaani tulikuwa na michezo inaitwa asante kwa kushiriki. Hakuna unachopata. Lakini nowadays sports is one among of the career which can lift up your life.
Kulingana na tukio ya leo nimenifurahia sana kwa sababu wanafunzi wengi wamekuwa motivated, kwa sababu asilimia kubwa walikuwa hawajitambui, hawaelewi wanasomea nini na nini watakachokuja kufanya, kwa sababu kipindi cha nyuma matukio kama haya hayakuwepo. Kwa hiyo ndio maana wanafunzi wengi walikuwa wakipoteza ndoto zao na walikuwa hawajui nini cha kufanya.
Siku ya leo nimekuwa nina furaha sana kwa kujua vitu vingi sana. Kwa mfano, ulikuwa una ndoto ya kuwa labda daktari. Kwa siku ya leo unaweza kujua daktari unatakiwa kufanya nini au ni malengo gani ambayo ulikuwa unataka kupaswa kuyafanya kuwa daktari. Kingine ambacho unaweza kujua vitu vingi kuhusu elimu, daktari, injinia, accountant, vitu vingi sana. Kwa siku ya leo nimefurahi kwa sababu mimi nilikuwa napendekeza kuwa injinia, nilikuwa sijui malengo ya kuwa injinia au vitu ambavyo vinapaswa kuwa injinia. Kwa siku ya leo nimeweza kujua vitu vingi kuwa injinia.
Ningependa kuwa mwalimu kwa sababu walimu unasaidia wanafunzi wengi kuelewa na kuleta watu wenye faida kwenye nchi yetu, kwa mfano mainjinia, madokta na watu mbalimbali.
Kiuhalisia kwa tukio la leo Mimi kama mwalimu limenifurahisha, maana ni tukio toka nimeanza kazi, ni tukio jipya kwangu na limenifunza mambo mengi sana sana. Lakini tukija kwenye upande wa wanafunzi, naamini kwa wale ambao walikuwa wanasikiliza vema, litawajengea knowledge nzuri ya kwenda sasa kujua ni wapi wanaanza, ni wapi wanatakiwa waendelee na ni wapi wanatakiwa, ni kipi wanatakiwa wakifanye ili waweze kufikia malengo yao. Kwa hiyo ni tukio naamini limewafunza mengi mengi, japo na enjoyment nayo ipo ndani yake, lakini kwenye kujifunza imekuwa ni muhimu zaidi kutokana na matukio ambayo the way yalivyokuwa yamepangiliwa.
Kwa kweli mimi binafsi namshukuru Mungu sana, lakini pia nashukuru partners wetu Highlight. Nawashukuru sana, nasema Mungu awabariki sana. Kitu ambacho wametufanyia sisi Piga Kitabu hakika hatuwezi kuwasahau. Lakini pia nashukuru uongozi mzima wa elimu manispaa ya Morogoro, lakini pia na wakuu wa shule wote na walimu wote ambao tumeshirikiana katika namna ya kuweza kufanya hii event. Tumekuwa na mfululizo wa hizi event na imekuwa ni series, lakini tunaamini ya kwamba katika hawa ambao tuliweza kuwafikia kwa hiyo idadi ya maelfu, basi kuna kitu kimejengeka kwao. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Naamini wakati mwingine na matukio mengine tutakuwa pamoja. Karibu sana Piga Kitabu, tunasema piga kitabu mpaka kiombe poo.